Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ndoto hizi ni za baraka. Ndoto hizi tatu ni za baraka kuliko kawaida. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16. Mungu anasema ananena na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi wajiapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6 nakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitanena naye kupitia maono. Sasa leo nataka nikufundishe na nikwambie kwamba unapoona ndoto hizi jua ni ndoto za baraka na Mungu kuna kitu kikubwa anataka afanye kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoona kijana amevaa vazi jeupe au unapoona mtu amevaa vazi jeupe ndotoni. Vazi jeupe ni ishara ya utakatifu, vazi jeupe ni ishara ya usafi, vazi jeupe ni ishara ya baraka. Je, uliona akifanya nini? Je, alikuwa anakusaidia ili usiingie kwenye matatizo? Alikuwa anakupigania ili usianguke? Alikuwa amekushika mkono wa kuume ili akuokoe? Alikuwa anakuvusha bahari? Ni nini kilikuwa kinaendelea? Ina maana ni ishara ya kuinuliwa, ni ishara ya malaika au ishara ya Yesu mwenyewe kusaidia maisha yako. Lakini ndoto ya pili, ndoto unapoona Biblia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakwambia hapo ndipo ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma Waefeso 6 mstari ule wa 10-20, anakwambia neno la Mungu ni upanga. Lakini pia tunavyoona Yesu mwenyewe ndo neno. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Lazima tujue unapoota Biblia ni ishara ya utumishi, ishara ya connection na Mungu, ishara ya silaha za kiroho, ishara ya ngao, ishara ya imani, ishara ya kuanza kumtegemea Mungu kwenye safari yako yote ya maisha. Lakini pia ni ishara ya kupata maarifa ili usije ukaangamia. Ni Mungu anahitaji uanze kuhubiri Injili, ni Mungu anahitaji uanze kumtumikia, ni Mungu anahitaji uanze kumtafuta ili akaonekane. Maana ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 inakwambia niite nami nitakuitikia, tafuta, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unaendesha ndege. Ndege ni ishara ya hatima kubwa, ishara ya huduma kubwa, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kuwa mtu mkuu. Ndege ni kitu ambacho kinasafirisha kitu haraka, lakini pia kinarahisisha mawasiliano, lakini pia kinarahisisha safari. Sasa ukiona ndege, ina maana Mungu anaonesha kwamba atakupandisha, atakuinua na atakufikisha mbali kirahisi. Ndoto hizi ni ndoto za baraka. Unapoziota mshukuru Mungu, mwambie Yesu nakupenda. Una uwezo wa kutoa sadaka au una uwezo wa kumwambia asante na kuwa tayari kumwambia mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kumbuka hatima yako kubwa, ndoto yako kubwa, baraka zako kubwa, na kila kinachoendelea kwenye maisha yako kinajulishwa kupitia ndoto. Sasa kuna kitabu ambacho kitaweza kukufunulia siri zote na namna ya kuanza kutafsiri ndoto zako mwenyewe na kuanza kujua ni Mungu anaongea nini anapokuonesha ndoto fulani. Kwa utaweza kutafsiri ndoto yoyote kirahisi. Kitabu hicho utakipata, tutafute, tutakutumia kwa njia ya simu ndani ya dakika 2 tu popote pale ulipo. So we love you, God bless you, be a shining star. Thank you for watching.